You are watching B.boyfidy TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
Okay, kama kawaida yetu ilivyo ni kukusogezea zile zote habari zinazotrend katika mtandao wa kijamii, na miongoni mwa habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na usajili wa Yusuph Mlipili kuelekea Yanga Africans akitokea wekundu wa Msimbazi Simba, na ni moja mwa habari ambazo zimeweza kutrend sana mtandaoni na kuonekana zikitisha kinomanoma. Nikaona pia sio mbaya nikikusogezea habari hii mwana Jangwani, pia uweze kuenjoy na wewe kinomanoma. Lakini pia nipo na shabiki wa Yanga kindakindaki hapa ndani ambaye ameweza kucomment katika page yangu na kuandika yale ya moyoni ambayo yanamgusa kuhusiana na Yanga, na pia ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kikosi cha Yanga cha msimu ujao. Shabiki huyo kindakindaki wa Yanga ameweza kudrop comment yake kupitia ukurasa wangu wa Instagram na kuandika, Yusuph Mlipili stopa ndiye hivyo tena, kinachosubiriwa ni muda tu. Wao walisema wacha nini? Basi Young African wanasema watakipata lini? Amesema pia kama mambo atakuwa hivi msimu ujao wananchi watakuwa ni moto kweli kweli. Shabiki huyo pia ameweza kutoa muonekano wake wa kikosi chake cha Yanga kitavyokuja kuwa moto msimu ujao, na ameweza kusema pia pale nyuma atakuwepo Lamine Moro na Mlipili, mbavu ya kulia atakuwa Abdul Mnyamani, mbavu ya kushoto atakuwa Jafari Mohamed Rasta, juu pale atakuwa Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Fei Toto, winga ya kulia atakuwa Balama Mapinduzi Kipenseli, kiungo wa kati atakuwa fundi wa mpira. Nikisema fundi wa mpira nadhani wote mnaelewa namaanisha nini. Namaanisha Haruna Niyonzima Fabregas. Center forward atakuwa Ditram Nchimbi, inside namba 10 atakuwa Mwamba Heritier Makambovich, alafu left winger atamalizia Mnyama BM33. Nikisema BM33 nadhani mashabiki wote wa Simba mnaelewa namaanisha nini. Namaanisha Bernard Morrison namba 33 mgongoni. Nadhani mnajua tarehe 8 kilitokea nini pale uwanja wa Taifa. Lakini hayo ndio maneno ya mshabiki huyu wa Yanga kindakindaki. Lakini kama unaona mawazo yako basi drop comment yako hapo chini ya video hii, kisha gonga likes kwenye video, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe channel yangu, please make sure una subscribe hapo chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele na ukuja hapo kutana na notification, na utakuwa umetisha namna hiyo kinoma noma. Basi mimi sina la ziada hapa zaidi, nimekuletea habari ya kuhusiana na Yusuph Mlipili kutoka kwenye kikosi cha Yanga msimu ujao, na nitakuwa sina la ziada na hivyo hivyo, yani I'm out.